Asante sana kwa muunganiko wako ambao umeungana nasi sasa. Karibu kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novert na hii ni Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini tayari pia nikwambie endelea kuwa nasi, kwani hizi ni taarifa ambazo unastahili kuzipata na kuzipokea popote pale ambapo upo. Sasa nataka nikufahamishe hatua ambazo zimebaki katika mabadiliko ya mfumo pale Simba ili kuweza kukamilisha kabisa, na kwa hisa 49 za upande wa Mohamed Dewji na zile 51 za wanachama, nini ambacho kimesalia kuweza kukamilisha mchakato mzima, nini ambacho kipo njiani kuweza kumalizika na ni wakati gani pia kitamalizika. Karibu sana nikujuze katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Kumekuwa na maswali mengi sana kutaka kufahamu kama mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji tayari ameweka bilioni 20 ama la. Fedha hizo ni maamuzi ama ni manunuzi ya asilimia 49 hisa ya Simba zinazomfanya kuwa mwekezaji mkubwa zaidi ndani ya klabu hiyo. Hii ni moja kati ya hoja ambazo zimekuwa zikiibuka, lakini haya ni moja kati ya maswali ambayo yamekuwa yakiibuka mara kwa mara na kwa mara kadhaa. Pia wamehoji hadi watu wenye mamlaka wakiwemo viongozi wa kiserikali wenye manufaa pia, kwa maana ya mashabiki na wanachama wa klabu hiyo, akiwemo Hamis Kigwangalla, waziri wa maliasili na utalii, pamoja na mbunge. Lakini hata hivyo pia wakati wengine wakiendelea kuzungumza mtaani, moja kwa moja Dream Online TV imebaini kuwa bado kuna hatua kadhaa mbele zilizo ama zinazotakiwa kukamilishwa na Mohamed Dewji ili aweze kumwaga mabilioni hayo. Tukimaliza hatua hizo ama tukimalizana na hatua hizo, ndipo ambako mambo yataweza kuwa hadharani na yataweza kuwekwa bayana pia katika kile ambacho yeye binafsi anatamani kuweza kukikamilisha na kukiweka sawa pia kadiri ambavyo mambo yanakwenda, lakini alichodhamiria kuweza kukifanya pale Simba Sports Club. Jambo la kwanza ni maridhiano na Tume ya Ushindani ya Kibiashara, yani FCC. Tume ya Ushindani Kibiashara nchini ni miongoni mwa vyombo vya serikali ambavyo lazima vijiridhishe na namna mchakato wa mabadiliko ulivyofanyika ili kuruhusu usonge mbele. Kwa mujibu wa sheria katika eneo hili yatatolewa matangazo, pia kuna mapingamizi ama la, na kama yatakuwepo mashauri yatasikilizwa kwa muda mwafaka kupatikana. Kama hakuna tatizo, mchakato utasonga mbele na kuweza kuendelea katika hatua nyingine ambayo itakuwa inafuatwa. Na malalamiko hayo, wako watu wanaoruhusiwa kuyatoa, sio kila mtu ataruhusiwa kuweza kuweka mapingamizi kwenye hatua hii. Jambo la pili ni Rita nao kujiridhisha. Klabu ya Simba na Young Africans zimesajili kupitia Rita, sio taasisi hiyo lazima ifanye pia mapitio kadhaa ili kujiridhisha kuwa mabadiliko yamefuata utaratibu. Taasisi hiyo pia haitahakiki akidi za vikao vya mabadiliko ya kutazama kama wanachama waliidhini mabadiliko yenye kisha kuruhusu mchakato mzima usonge mbele, na kama kutakuwa kuna dosari pia kutakuwepo na mgomo ama kutakuwepo na kusuasua fulani kwa mchakato mzima kwa hapo ambako utakuwa umeweza kufikia. Kwa hiyo kuna hizo hatua, hiyo ni hatua ya pili. Lakini jambo la tatu, kufungua kampuni. Mkutano mkuu pamoja na ambao ulitoa idhini kufunguliwa kwa kampuni holding ili mchakato wa juu kukamilika ni kwa mujibu wa kikatiba ya Simba, na sasa imeshafungua kampuni hiyo na sasa inasubiri mchakato huo kuendana na uendeshaji wa kisasa na uwekezaji ndani ya klabu hiyo, ambako kwa kiasi kikubwa kitu ambacho kimesalia ndivyo ambavyo nilikutajia. Lakini jambo jingine ni kuhusu kupitishwa na TRA. Simba sasa italazimika kuhamisha mali zake zote kwenda kwenye kampuni. Mali hizo pia ni pamoja na majengo, ardhi, madeni na nyingine nyingi zinazohamishika na ambazo pia hazihamishiki. Madeni yote lazima yahakikiwe ili kuwekwa kwenye mchakato wa malipo. Mali ambazo bado ni malipo yake yatakamilika hazitaweza kuhamishwa. Hichi ndicho ambacho kinaweza kuwa katika hatua nyingine za tofauti na hilo. Lakini jambo la tano na muhimu ni kuchagua akaunti na kuweka bilioni 20. Hatua hiyo ya mwisho itakuwa ya kuchagua sehemu ya kwenda kuwekeza fedha na mwekezaji ili ziweze kuzalisha faida kila mwaka, ambako itasaidia uendeshaji wa klabu. Kwa kizungu wanaita endorsement ama unaweza ukaita endowment fund, ambayo hii kwa kiasi kikubwa inawekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Fedha inakuwa kwenye mzunguko, lakini pia itaweza kuzalisha na kuweza kuongezea klabu thamani zaidi, isije ikawekwa bilioni 20 zikawa zipo tu zinatambulika, lazima ziongezeke kila mwaka, kuwe na ongezeko. Sasa mchakato utakuwa umekamilika na mpaka kufikia hapo, manake hivyo vitu nilivyoweza kukutajia vitaweza kufika kamilisha kwa maana ya maridhiano ya tume ya ushindani wa kibiashara iliyotaja FCC, Rita nao watajiridhisha, lakini kufungua kampuni kwa maana ya mkutano mkuu lazima pia kwa pamoja waliotoa idhini ya kufunguliwa kwa kampuni hodhi, yani holding, ni mchakato wa juu kabisa kukamilisha kwa mujibu wa katiba ya Simba pia ambayo tayari imeshakwisha kufunguliwa mpaka hivi sasa tunavyozungumza, lakini kupitishwa na TRA ambao wataweza kukadiria mapato na kile ambacho pia kinapatikana pale Simba, lakini pia kuchagua akaunti ya kuweka bilioni 20 ili kuweza kukamilisha, na mchakato utakuwa umefikia pazuri sasa na maswali yote yatakukamilika ambako mchakato mzima utakuwa umekwisha kukamilika. Na hivyo ndivyo ambavyo kila jambo litakwenda kadiri ambavyo mkataba, maelezo na kila hatua pia itakuwa katika mazungumzo, na kile ambacho kilikuwa kikihojiwa kwa muda mrefu kwamba ziko wapi bilioni 20, mbona hajaweka kwenye akaunti. Hapo ndipo ambako itafahamika sasa kwamba ataweka muda gani, lini na kwa kiasi gani, na hakuna maswali mengine yatakayoibuka mara baada ya mchakato mzima nilokutajia hapo kukamilika. Hakuna maswali mengine yatakayoulizwa ama kuhojiwa hapo zaidi ya kuweka kwenye akaunti bilioni 20 na kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa na mchakato mzima umekwenda vizuri. Kwa hiyo hizo ndizo hatua ambazo kwa kiasi kikubwa zinatakiwa kuweza kufikiwa na kuweza kuhakikiwa kwa kiasi kikubwa ili kuweza kuhakikisha mchakato huo pia unakwenda sambamba na vizuri zaidi, na kuhakikisha kile ambacho kinahitajika kinakuwa katika mchakato mzima wa yote ambayo yanaendelea kuchukua na nafasi. Una mtazamo gani kwenye hili? Umeelewa hayo niliyoyaeleza? Unaweza ukanieleza pia kwenye comment hapo kwa namna ambavyo nimeyaeleza na namna ambavyo umepata uelewa juu ya mchakato mzima, hatua ambayo upo na nini ambacho kwa kiasi kikubwa kinastahili kuweza kufikiwa na kuweza kuchakatwa, kuweza kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda kadiri ambavyo matakwa ya kimkataba, lakini pia makubaliano ambayo Mohamed Dewji mwenyewe anataka kuingia na tayari ameingia kwenye mchakato huo, na masuala matano ambayo yanaonekana si mazito sana, lakini yanahitaji kuweza kupata maridhiano tu baina ya mchakato mzima, namna ulivyokwenda na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kwenye hali halisi. Jambo ambalo sijalifahamu nami pia ni kwamba ni nani anayeruhusiwa kuweka mapingamizi katika hili ambalo nimelieleza hapa. Nani anayeruhusiwa kuweka mapingamizi katika hili ambalo nimelizungumza hapa, kwa maana ya kwenye mchakato kama jambo la tatu hivi ambalo lina kuwa na idhini ya wanachama na baadhi ya watu pia, na najiuliza nani haruhusiwi kuweka mapingamizi na nani anaruhusiwa kuweka mapingamizi. Ni moja kati ya swali ambalo pia nitalitafutia majawabu zaidi ili kuona way forward ya hapa ambako tumeishia. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Una wasaa mzuri sana kuyachangia maoni yako ama kuandika maoni yako hapa. Niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika ama kwa namna pia ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuandika kuhusiana na hichi ambacho tumekizungumza hapa. Ni Mohamed Dewji na mabadiliko ya Simba.